Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Kwa jina langu ninaitwa Shukrani Simplis. Nilisimama mahali hapa nikashuhudia namna shetani alivyonitesa kwa muda mrefu, karibia miaka 20, na sikujua ni nini kinachonitesa katika maisha yangu, mpaka Mungu amenipa wokovu na akanifikisha mahali hapa nikiwa nimechoka, nimekata tamaa ya maisha. Lakini Mungu alivyonileta mahali hapa, nikaendelea kumwabudu mahali hapa. Katika mateso yote nilikuwa ninayapitia, shida zote ninazozipitia, mpaka ikafika mahali tarehe 1 mwezi wa pili 2020, Mungu ndipo alipofunua siri ambayo ilikuwa imenitesa kwa muda mrefu. Nilinenewa mauti. Nilipelekwa kwa mganga. Kwa hiyo na huyo mganga alikuwa na uhalali katika maisha yangu, maana walinipeleka. Kwa hiyo nimeteswa kwa muda mrefu sana, mpaka hiyo tarehe 1 nilivyofika mahali hapa kwenye kipindi cha Partners, niliwaambia jinsi Mungu alivyofunua hiyo siri na akawa amenipa maelekezo ili nije nitenganishwe na nguvu ya kiganga iliyokuwa na uhalali katika maisha yangu. Tarehe 9 mwezi wa pili nilisimama hapa nikashuhudia, na kweli Mungu akanifungua kupitia madhabahu yake, kupitia kinywa cha mtumishi wake.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Namtenga na roho za mizimu, na roho za kikanga, na roho za kisukule, na roho za laana zisimfuatilie tena, bali kutoka sasa baraka za Ibrahim, baraka za Isaka, baraka za Rebeka ziambatane pamoja naye. Na achilia baraka za Rebeka, Rebeka mke wa Isaka aliyebarikiwa na wazazi wake. Na achilia baraka za Rebeka aliyebarikiwa na wazazi wake wakati anaenda kuolewa na Isaka. Kwa jina la Yesu, ukawe mama wa maelfu, mlango wa maadui ukamiliki na uzao wako wasikukaribie usiku na mchana. Mungu akufanyie upendeleo wa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa Bwana, pokea sifa Mungu, pokea sifa Yesu, pokea sifa Yehova, pokea sifa Mungu mkuu, kwa jina la Yesu Kristo.
Ushuhuda unaendelea.
Na zawadi ya kwanza Mungu aliyonipa katika maisha yangu, akaniambia kupitia kinywa cha mtumishi wake kwamba Shukrani, nimekupenda kwa upendo wa milele. Na ninalithibitisha hilo, Mungu kweli alinipenda kwa upendo wa milele. Akanifuta machozi yangu niliyokuwa nikilia kila wakati, maana nilikataliwa na wengi wakanichoka kwamba huyu ni mtu wa namna gani tunayemsaidia lakini hasaidiki kwa chochote. Baada ya kufunguliwa nimeiona furaha ya Mungu hakika. Na baada ya hapo baba akasema, nitakufungia ndoa yako mahali hapa.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Shukurani, utaolewa na mimi nitakufungia harusi hapa. Kwa nini? Ili wanadamu wajue Mungu anarehemu, Mungu anafungua. Na akishafungua mtu huyu anakuwa na ladha ya ajabu na Mungu anamfanyia njia. Nakumbuka mama yake alikuja kaniambia, nimekuja kukusalimia mwanangu, lakini si nikwambie kitu, najua wewe ni Musa wangu. Ananiambiaga wewe ni Musa wangu, kwa maana ni mtumishi wake, nabii wake. Na sababu ya umri wake simbishiagi na nyamaza. Akaniambia, unajua mimi nitaondoka kesho kurudi nyumbani na waacha watoto. Niko nakuomba hivi. Kaambia ndio. Unamuona binti yangu Shuku? Kaambia ndio. Nimemlilia Mungu sana, Mungu amenyamaza. Si unisaidie hata kuomba binti yangu naye siku moja nikiwa bado niko hai ashikwe mkono na mimi nisherehekee baba. Kwani haiwezekani baba?
Maana mtoto wangu nikimwangalia naenda kukaa pembeni nalia. Mama yako atafurahi siku moja.
Ushuhuda unaendelea.
Na ndivyo ilivyokuwa, na sasa inaonekana katika macho ya damu na nyama. Tarehe 26 mwezi wa 12 Mungu akanitendea muujiza, akanipa mume.
Mpe Yesu makofi Bwana.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.